Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Klabu ya Simba imemtambulisha beki wa kushoto Gadiel Michael baada ya kukamilisha usajili wake na kumpa mkataba wa miaka 2. Gadiel Michael ametua Simba akitokea Yanga baada ya kuitumikia timu hiyo kwa misimu miwili ambako alikuwa mchezaji tegemeo katika nafasi ya beki wa kushoto. Kukamilika kwa usajili huo ni dhahiri sasa mchezaji huyo wa zamani wa Azam Football Club anaenda kupambania nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ni nahodha msaidizi wa Simba. Picha ambazo jana mchana zilisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, Twitter na sehemu nyingine mbalimbali ikiwemo kwenye WhatsApp status za baadhi ya mashabiki zilionyesha dhahiri kwenye mchezaji huyo akiwa na mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori wakati amesaini usajili huo wa Gadiel Michael. Amekuja ikiwa ni siku chache baada ya Simba kuzinasa saini za Ibrahim Ajib, Beno Kakolanya ambao wote walikuwa wakitumikia Young Dar es Salaam Africans na wakiwa tegemeo katika kikosi cha kwanza. Wengine wapya ambao tayari wamejiunga na Simba kipindi hiki ni Kennedy Juma kutoka Singida United, Francis Kahata kutoka Gor Mahia ya Kenya, Deo Kanda kutoka TPD Mazembe Englebert ya Congo, Sharaf Eldin Shiboub Ali Abdurrahman kutoka Sudan Al Hilal, lakini pia Tyron Santos da Silva, Gerson Fraga Vieira, Wilker Henrique da Silva ambao wote ni raia wa Brazil. Wengine ni Ibrahim Ajib ambaye alikuwa nahodha wa kikosi cha Yanga pamoja na Beno Kakolanya ambaye alikuwa ni mlinda mlango. Wote wamesaini kandarasi ya miaka 2 mpaka sasa. Karibu sana mchezaji mpya katika klabu ya Simba Gadiel Michael kutoka kwa wapinzani katika klabu ya Simba. Lakini pia kunazo taarifa mbalimbali zingine zikidai kwamba huenda ndio funga kazi na hakuna mwingine tena atakayetangazwa mpaka sasa. Inadaiwa kwamba wamefunga kazi na wachezaji 26 tayari listi yao imetumwa kunako kule katika shirikisho la soka barani Afrika, nazungumzia CAF, katika michuano ya kimataifa ambao Simba wanashiriki kwa mara ya pili tena mfululizo, mara hii wakielekea kule na klabu nyingine ya Young Dar es Salaam Africans baada ya kuwakilisha vizuri taifa kunako msimu uliopita na kufanikiwa kuongeza pointi na kuruhusu timu mbili kutokea Tanzania kwenda kushiriki michuano hiyo kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi ni Kevin Novati kutokea hapa Dream Online TV. Wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Ili uendelee kupokea taarifa zote hizi, basi hakikisha una subscribe, hapo bonyeza alama kengele ili kupokea taarifa maana notification ndio pale ambapo taarifa zinawekwa kwa muda muafaka. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu zote mbalimbali, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya kuweza kuonyesha ni kwa kiasi gani unapopata taarifa na kupokea taarifa. Wakaribisha wengine kwa ajili ya kuweza kupata taarifa hizi bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Dream Online TV, we live, we love.